Na mwaniaji urais wa muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga ameahidi kutatua tatizo la hati za umiliki wa ardhi katika kaunti ya Trans Nzoia iwapo atachaguliwa kuwa rais. Akiongea wakati wa kampeni zake katika kaunti ya Trans Nzoia, Raila alisema kuwa serikali yake itapunguza gharama za pembejeo za kilimo ili kuimarisha ukuaji wa kilimo humu nchini na pia kupunguza gharama ya maisha kwa Wakenya.
Sibanga oye!
Muungano wa Azimio ulizuru kaunti ya Trans Nzoia leo katika sehemu ya ziara ya siku 5 ya muungano huo katika eneo la magharibi mwa nchi.
Si ukombozi umefika.
Mwaniaji urais wa muungano huo Raila Odinga aliwaahidi masuala kadhaa wakazi wa eneo hilo, ikiwemo kupandisha hadhi hospitali ya Kitale hadi kiwango cha rufaa.
Kwa upande ya matibabu, kwa upande ya ugonjwa, tunaleta Baba Care. Semeni Baba Care. Itahakikisha kwamba vituo ya matibabu zimeletwa karibu na wananchi, pale kuiko na manases, madaktari na dawa iko ndani yake huko.
Akihutubia mikutano katika maeneo ya Sibanga, Kapkoi, Chepchoina, Sirende na Saboti, Raila aliwatahadharisha wakazi kuwa makini na wanasiasa walaghai ambao wanalenga kunyakua ardhi zao. Raila alisema kuwa iwapo atachaguliwa, atashughulikia kikamilifu tatizo la mara kwa mara la hati za umiliki wa ardhi katika kaunti hiyo, huku akiongeza kuwa serikali yake itaanzisha kilimo cha sasa ili kuimarisha uzalishaji wa chakula nchini.
Hiyo title deeds zimesikia tayari zimetengenezwa na zitapepeanwa hapa karibuni tu kabla Uhuru hajatoka kwa serikali. Yale ambayo yamebaki mimi nitamaliza.
Aidha, aliahidi kuanzisha kiwanda cha kutengeneza mbolea na kukabiliana na tatizo la ukosefu wa usalama katika eneo hilo.
Kila county watakuwa na product yao. Nikisema one country one product, one county one product. Sema hiyo, one county.
Mwaniaji wa ugavana kwa tiketi ya chama cha ODM Moses Khaoya alijiondoa katika kinyang'anyiro hicho na kuamua kumuunga mkono mwaniaji wa wadhifa huo kwa tiketi ya chama cha DAP Kenya George Natembeya.
Baba, sisi watu wa Western tunakushukuru kwa zile nafasi ambazo tayari umetupatia. Umetupatia spika kule Senate, Mheshimiwa Marende, umetupatia yule ambaye atashika kibeti ya Kenya.
Tunaenda nyumba ya baba na mama. Sema baba.
Kule mlimani pahali rais anatoka, pahali mother anatoka, pahali mimi natoka, vindu vichenjanga.
Huku Raila akiwa Trans Nzoia, mwaniaji wake mwenza wa urais Martha Karua alizuru eneo la Molo katika kaunti ya Nakuru, huku akiwaahidi wakazi mambo mengi na kuhakikishia kuwa wako salama chini ya utawala wa muungano wa Azimio.
Sisi ndio kiboko ya wafisadi hapa Kenya. Sisi ndio kiboko ya ukora wote.
Tunataka Kenya ambayo inaheshimu kila Mkenya, haki zake na mali yake.
Odinga hata hivyo amewarai wakazi kumuunga mkono kwenye uchaguzi mkuu ujao ili kuweza kutimiza ahadi hizo. Kwa siku 2 zijazo, muungano wa Azimio utakuwa ukikita kambi katika kaunti ya Bungoma. Wycliffe Okech, Darubini Wikendi, kutoka kaunti ya Trans Nzoia.